It is poor agricultural harvest.
Wakulima wa miwa katika eneo la magharibi ya nchi wameshauriwa kujihusisha na kilimo cha kahawa kutokana na faida kubwa inayotokana na zao hilo. Akizungumza wakati wa warsha ya kuhamasisha wakulima hao, mkurugenzi wa shirika la wakulima la Timothy Mirungi na mwenyekiti wake Daniel Chemno amesema kwamba kilimo cha kahawa kina faida kubwa kutokana na hatua ya serikali kuwekeza mabilioni ya pesa kwenye sekta hiyo. Katika juhudi za kuhakikisha kwamba wakulima hao wanakumbatia kilimo cha kahawa, serikali imetenga shilingi bilioni 2 kwenye mpango huo. Mpango huo unajumuisha kusambaza miche ya kahawa milioni 20 kote nchini.
Wacha na swali. Niliambiwa.
We are here today to sensitize the members of the County Assembly on the importance of having coffee revived in Kakamega County. In the past, coffee used to play a very important role, but over time it has declined and the production coming from Kakamega is quite low. We are here to give an assurance that the national government is very serious on the revival of coffee, and we want every home in this county and in all areas that are suitable for coffee to plant coffee.
We are training farmers, constantly training farmers in collaboration with the Coffee Research Institute on best practices in agronomy. We are also training our youth so that they can also take up this coffee business or coffee farming. As we all know, the average age of a coffee farmer in Kenya is about 60 years. So there's need for succession planning, and that is why we are bringing in the youth. And I'm happy that so far in Kakamega we've trained over 100 youth through the Coffee Research Institute in Kitale. And we are hoping even to train more, not only on agronomy, but also on the entire value chain.
Muungano wa wafanyakazi wa viwanda vya miwa vya Muhoroni.